Sana katika Waridi wa BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jukwaa maalum la wanawake. Tunapata nafasi ya kusikia simulizi kutoka kwa wanawake mbalimbali hapa Afrika Mashariki. Na hii leo tuko hapa nchini Tanzania na Anneth Gerana Isaya. Utasikia mengi kumuhusu yeye. Ni mwanadada mwenye uziwi, ni kiziwi ambaye amejitolea, ni ndoto yake kuona kwamba watoto walemavu hasa wenye changamoto kama ya kwake wanapata fursa sawa ya kielimu na kuweza kukabiliana na changamoto zinazowafanya washindwe kufikia ndoto zao hasa kutokana na kukosa elimu. Tutafahamu mengi kuhusiana na Anneth. Hapa studioni mimi ni Martha Saranga, tuko na Anneth Gerana Isaya na mkalimani wake wa lugha ya alama Bi Amina. Atajitambulisha mwenyewe vizuri, utamsikia msikilizaji, kwa sababu yeye atatumika kutueleza maana ya lugha ya alama kama ambavyo Anneth atakuwa akijibu maswali yangu hapa studioni. Unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii Facebook BBC Swahili, Instagram BBC Swahili, lakini YouTube BBC Swahili. Karibu sana na nitafurahi sana kusoma ujumbe wako na maoni ama hata swali utakalo andika katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Facebook BBC Swahili. Karibu sana na karibu sana Amina. Karibu sana Anneth. Na msikilizaji, kama nilivyokuambia tu kwa ufupi ni kwamba mwaka 2009 hapa Tanzania jina la Anneth Gerana Isaya liligonga vichwa vya habari hasa baada ya wakati wa sherehe za mahafali ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kiziwi kufanikiwa kuhitimu shahada ya saikolojia. Atatueleza safari yake nzima kielimu, alifikaje hapo na je, alizaliwa kiziwi? Ilikuwaje hapo? Amina, Anneth, karibuni sana. Tunapenda kusikia safari yake kielimu ilikuwa vipi, akianza kwa kuniambia alizaliwa akiwa kiziwi.
Asante sana kwa nafasi hii. Kusema kweli, mimi nilizaliwa nikiwa nasikia vizuri kabisa, ni sawasawa na watu wengine. Lakini baada ya kufikisha miaka 5, hapo ndipo nilipoanza kupata changamoto ambayo nilipata changamoto ya ugonjwa wa kuvimba kwenye mashavu pamoja na koo, ambapo unafahamika kama MAPS ugonjwa huo,
Mams.
ambapo ndo ilisababisha ugonjwa huu mimi kuwa kiziwi. Baada ya kupata uziwi, baba yangu alihangaika sana. Alinipeleka sehemu mbalimbali, alinipeleka kwenye maombi, katika uokovu, sehemu mbalimbali, lakini bado sikuweza kusikia. Kwa sababu kwa kipindi hicho jamii na familia yangu walikuwa wanaamini kwamba mimi uwezekano nikawa nimelogwa. Kuniamini kwamba mimi kwamba hii ni hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu sana. Baba yangu ndio alipoanza kuhangaika, ananiombea, ananiombea makanisani. Tunakwama, bado nakuwa nashindwa kupata usikivu. Akajaribu sasa kunipeleka hospitali. Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilijaribu kupelekwa hospitali, nikaa wanatumia sindano, nakumbuka na wanachanganya na maji, wananichoma, wananichoma ndani ya masikio, wananiweka ndani ya masikio. Sasa lakini haikusaidia kitu chochote. Baba yangu akasafiri kwenda vijijini sasa Kigoma, akaenda mpaka Dar es Salaam hapa. Alivyonifikisha hapa, tukaanza kufanya uchunguzi ule wa ndani kabisa kwamba ugonjwa huu umesababishwa na nini? Je, ndio uliosababisha mimi kuwa kiziwi? Lakini hawakufahamu. Wakamshauri kwamba mtoto huyu we mpeleke tu shule ya viziwi, kwa sababu utakapompeleka huko ndipo sehemu ambayo atapata msaada, lakini katika shule za kawaida itakuwa ni changamoto katika kupata elimu.
Elimu ya msingi sasa, alisoma shule ya kawaida ama alisoma shule ya viziwi, na ilikuwaje safari yake kielimu? Alimudu vipi masomo?
Mimi katika kumbukumbu zangu, nilipopata uziwi nilikuwa nimeanza chekechea mpaka darasa la kwanza, nilikuwa nasikia vizuri tu, na kipindi hicho nilikuwa napata muda mzuri na napokelewa kama mwanafunzi, Nakumbuka hospitali ya Muhimbili walivyomshauri baba yangu kwamba wanipeleke Muhimbili, wanirudishe naniliu pale hospitali ya Muhimbili, wanirudishe Buguruni shuleni.
Aha. Ehe.
Baba yangu akanipeleka shule ya msingi Buguruni,
Aha.
ambapo nikakuta shule ile ilikuwa imejaa sana, hakuna tena nafasi ya kusoma. Wakaambia sasa jaribu kampeleke shule nyingine tena. Basi huyo akanipeleka tena sehemu nyingine. Tukaendelea kutafuta nafasi niweze kupata sehemu ya kusoma. Basi nakumbuka nilipelekwa shule ya Msasani, ndipo sehemu ambapo nilianza kusoma hapo katika safari yangu ya elimu. Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani? Alisoma shule ya viziwi, alipata usaidizi. Ilikuwa ni shule yenye wanafunzi jumuishi ama ilikuwaje? Aliweza kuelewa vipi masomo? Mm-hmm.
Ilikuwa ni shule ya viziwi kwa sababu ilikuwa ni shule maalum ambayo ilikuwa ni viziwi tu peke yake.
Aha. Aha.
Na walimu vile walikuwa ni walimu kwa ajili ya viziwi basi. Watoto viziwi na walimu viziwi basi.
Sekondari kidato cha 5 na cha 6? Ehe.
Nakumbuka shule ya msingi nilifaulu vizuri. Nilipata namba tu nzuri, nikaenda sekondari.
Ehe.
Nakumbuka nilifaulu Ruvu. Hapo sasa ndipo safari ya elimu ilianzia hapo kwenye changamoto. Kwa sababu kulikuwa kuna wanafunzi tofauti tofauti, walikuwepo watu wazima, walemavu wengine pia walikuwepo. Nakumbuka kipindi naingia pale nilikutana na mwanafunzi viziwi walikuwepo, tulikuwa 20 kipindi tunasoma shule ya msingi.
Aha.
Yeah. Ambapo wengine walitokea Kigamboni, kutoka sehemu mbalimbali, na wengine Buguruni, wengine walitokea Songea, wote tulikutanishwa hapo. Yeah. Lakini kutokana na mazingira yalivyokuwa magumu, tulipofika form 2 wote walifeli. Nakumbuka tulikuwa 20.
Kitu gani kinamfanya aseme mazingira yalikuwa magumu? Kulikuwa na ugumu gani?
Kwanza kule sekondari, si shule ya Ruvu, hapakuwa na walimu maalum. Walikuwa wanafundisha wanafunzi kawaida tu.
Aha.
Yaani walikuwa wanafocus na wale wanafunzi ambao wanasikia. Kwa hiyo hawajui kama mle ndani kuna kiziwi ama vipi. Wanazungumza tu, wanazungumza, labda wanaweza kumsaidia mtoto kiziwi. Wanaongea tu taratibu. Labda wangekuwa wanaongea kwa lugha ya alama tungeweza kuwaelewa.
Hakukuwa na walimu wa lugha ya alama katika shule ile.
Hakukuwa na walimu wa lugha ya alama. Hakukuwa na walimu wao.
Alifaulu vipi kwenda kidato cha 5 na cha 6?
Ni jitihada zangu binafsi tu ndo zilisababisha kuwa hivyo. Nakumbuka nilikuwa navamia wenzangu, namfuata mtu namwambia, naomba unisaidie dada, nisaidie niandikie kwamba pointi zile muhimu tu kwamba mwalimu amefundisha hivyo, msinione kwamba mimi ni msumbufu. Nakumbuka nilikuwa ninamuomba rafiki yangu, naambia nisaidie niandikie mimi kile ambacho mwalimu amekisema, amefundisha vipi, niandikie mimi nitajitahidi. Nikafanya jitihada zangu binafsi.
Mm-hmm.
Nakumbuka matokeo yalitoka vizuri. Yeye alikuwa anashika namba 1 na mimi ningepata division 1 kwa mara ya kwanza. Lakini mazingira yalivyokuwa yanafanya magumu, sasa nakutana vile hakuna walimu maalum, ningeweza kupata division 1 lakini walimu hakuna. Kwa hiyo sasa ile changamoto ambayo nikawa ninaipata pale, mfano nikisema shule ya msingi, shule ya msingi napata A A A A A, lakini sasa nilipofika pale da, akili ikawa inaendelea kushuka chini kwa sababu sina ninachokielewa, naingia tu darasani.
Mm-hmm. Haya, akachaguliwa kwenda kidato cha 5 na cha 6. Nataka kufahamu alichaguliwa shule pia ya elimu maalum? Yalikuwaje mazingira yake ya elimu hapo kidato cha 5 na cha 6 kuelekea chuo kikuu?
Mimi nilivyokaa baada ya kumaliza form 4 nikawa nimesubiria matokeo. Nakumbuka niliona matangazo, kuna majina yamepangwa. Nakumbuka nikawa nimechaguliwa chuo cha ualimu Sumbawanga. He, nikashtuka. Sikuamini, hivi kweli nimefaulu? Macho yangu kweli sikuamini, nikuona kitu kama kile. Nikasema, kweli hawa mawazo yao kabisa. Mimi nilikuwa sina hata mpango. Mimi nilikuwa nataka nisome form 5 mpaka form 6, sikuwa na mpango wa kusoma mpaka kwenda kuingia chuo, nitoke form 4 niingie chuo, sikuwa na mawazo hayo. Nikawafuata, nikauliza, nikaeleza malengo yangu pamoja na jitihada zangu zote ambazo nilizozifanya. Nimejitahidi mpaka nimepata division 3. Kwa kweli nilijitahidi.
Tena mnanipeleka chuo huko Sumbawanga. Mimi hamu yangu kubwa nifike chuo kikuu, sio vyuo vya kawaida. Niende 5 na 6, naomba mnisaidie hapa, hivi itakuwa ni ngumu.
Wakati huo wote alikuwa na ndoto gani? Alikuwa anatamani kusoma masomo gani hata huko chuo kikuu alipokuwa akipawaza?
Kwanza kabisa nilikuwa ninatamani sana kuwa mwalimu wa sekondari.
Kwa nini walimu?
Lengo langu lilikuwa nini kwa mpaka nikachagua hivyo? Ni kwa sababu nisaidie kutokana na mazingira ambayo nilipitia mimi, hakukuwa na mwalimu yote maalum. Nikaamini kwamba mimi nikienda 5 na 6 nikasoma mpaka chuo nitaweza kuwafundisha wale wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 kwa lugha ya alama ambayo ni viziwi. Itakuwa rahisi kunielewa mimi kama mwalimu maalum.
Anachokifanya sasa hivi anakifurahia? Vipi hiyo ndoto yake ya ualimu iliishia wapi?
Hapana, mimi niliona haijakatika kwa sababu kwanza nimesoma kitu cha pekee. Kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa ya jamii ya viziwi wameishia kuwa walimu wa shule ya msingi tu, na wanakuwa wamesoma na ni wachache ambao wamesoma mpaka kufikia malengo kama ya kwangu. Mfano tukija mtaani kote tunakuta ni walimu wa shule ya msingi, sekondari hakuna. Lakini tukiweza kusaidiwa tukapata mwalimu wa sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4 tutaweza kufaulu vizuri.
Mazingira ya elimu chuo kikuu, wakati akisoma masomo yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, alisoma masomo gani hasa? Na mazingira ya elimu sasa pale chuoni yalikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilipoingia chuoni pale, kwa kweli nilikutana na wanafunzi wengi wamejaa, na mimi nakumbuka nilikuwa nimekaa katikati yao pale katika ile darasa.
Ehe.
Mwalimu akaanza kuandika ubaoni kama walivyozoea kawaida, kama vile vilivyo. Akawa anaongea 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 anaongea, sasa na mchungaji niseme, anaongea anaongea anaongea, wenzangu wote naona wako busy wanaandika wanaandika. Nakaa naangalia, nageuza macho naangalia, nachungulia labda nione nini wameandika. Alipomaliza sasa nikaa sijaelewa kitu chochote, nibaki tu naangalia na mimi na hivyo nazuga niko busy, lakini wapi. Kwa kweli moyo ukawa unavunjika, nasema sasa nifanye nini? Baada ya kipindi kile nikasema nikitoka hapa sirudi tena. Nenda zangu kulala tu, sitasoma tena vipindi vingine. Nakumbuka mwanafunzi mmoja akaja kunishtua, wewe umekuja hapa kulala, utafeli wewe. Chuo sio mchezo mchezo, ukisikia chuo kikuu sio mchezo mchezo. Nikaambia sasa mimi nifanye nini sielewi. Akanambia wewe nenda kwa mkuu wa chuo, kamueleze changamoto yako. Kidogo nikapata kamoyo. Nikaandika kabarua, nikaenda. Nenda kamwambia matatizo yako. Nikafika zangu pale, atakuelewa tu vizuri. Nilifika sasa kwa mkuu wa chuo, akasema wewe cha kufanya kule Marekani kuna chuo maalum cha viziwi. Nikasema Mungu wangu. Sasa mimi hela nitazipata wapi za huko? Gharama zote mimi nitazipataje huko? Je, viziwi wengine wakija hapa mtawaambia tena hivyo hivyo wabebe mizigo yao waende huko Marekani? Mimi ninavyoona ni vizuri mfungue ajira kwa mkalimani, angalau hata mmoja tu awepo hapa chuoni. Kwa kweli nashukuru wazo langu lilichukuliwa. Akaja mkalimani mmoja wa lugha ya alama. Ndio nikaanza sasa kuingia darasani kwa furaha na amani, nikawa nashiriki vizuri kabisa na mimi darasani.
Hapo alikuwa anasoma masomo gani?
Mambo ya saikolojia hayo hayo.
Saikolojia.
Lakini nakumbuka kipindi naingia darasani, wale wasimamizi ambao walikuwa pale, ambao wanasimamia pembeni, ambao walemavu, kwa sababu kuna walemavu wengine, wakawa wameniambia kwamba watu wote wanasoma ualimu ambao ni walemavu. Wewe sasa badilisha, achana na mambo ya saikolojia, njoo usome mambo ya ualimu, utafaulu vizuri. Mimi nikawaambia hapana, mimi nataka saikolojia, nitapambana nayo hiyo hiyo mpaka nitaweza, kama wengine ambao wamepambana, mimi hivyo hivyo, mimi ualimu hapana, umetosha. Nikasimama nikamwambia ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu hicho.
Naam, asante sana. Ni Anneth Geraya Isaya tunazungumza naye katika waridiwabbc, na pembeni ni mkalimani wake wa lugha ya alama anaitwa Amina.
Tunasikiliza simulizi yake kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, na unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Nikiangalia hapo umetuambia nini wewe mfuatiliaji wetu katika Facebook ya BBC Swahili. Unaweza kuandika maoni yako na unaweza ukawa na swali pia utauliza, nami nitasoma swali lako ama maoni yako. Na wakati huu tena Anneth, ni changamoto gani ambazo hutakaa uzisahau katika safari yako ya elimu? Yapo mambo ulikutana nayo yakakugusa sana na huwezi kuyasahau katika mchakato wako mzima wa kutafuta elimu.
Kweli sitasahau katika maisha yangu, katika safari yangu ya elimu, kipindi ambacho naenda kuripoti form 5 na form 6 kule Iringa. Nakumbuka nilikuwa na shemeji yangu, ndio tulienda naye. Tulipofika pale tukamkuta mwalimu ambaye ndiye anaipokea. Akaanza kuniangalia, niangalia. Sasa yuko ni kiziwi bila kufahamu mimi. Yeye akawa anaongea tu, anaongea tu, afahamu kwa mimi ni kiziwi. Mimi simsikii. Kwa sababu ni kiziwi kweli. Ataweza vipi kusoma hapa? Kwanza shule hii haijawahi kupokea mwanafunzi kiziwi. Sasa tutampokea itakuwa vipi? Ataishi vipi hapa? Akawa ananiangalia. Mimi nikamuuliza shemeji yangu, wewe anazungumza kitu gani? Shemeji yangu akaniambia kwamba ni ngumu hapa. Nilivunjika moyo kusema kweli. Nilianza kulia hapo hapo, nakumbuka sana ile siku. Nikajihisi kwamba dunia yote nimeibeba mimi. Nikahuzunika sana ndani ya moyo wangu. Nikaambia sasa hapa tunafanyaje? Akaniambia basi turudi nyumbani, wewe unaonaje? Nikamwambia shemeji, sasa nifanyaje? Shemeji akaniambia vumilia, pambana. Usisahau mawazo yako. Kama umepata nafasi ya kukutana nayo, unafanya nini? Maana utatutia aibu utakaporudi kwenye familia. Basi sikuona aibu kwa kweli, nilipambana.
Alikabiliana vipi na hali hiyo ya watu wengine kutomuelewa, kuwa na wasiwasi na uwezo wake, na hali kama mwenyewe anavyoita kukataliwa? Yaani alipuuza vipi hiyo hali na kuweza kusonga mbele tu na elimu yake?
Kweli niliingia hapo. Siku kwanza nikaingia zangu darasani tu vizuri. Lakini mambo yakawa tofauti kama vile ambavyo nimetegemea, kwa sababu form 5 na form 6 walimu wengi walikuwa wanaongea tu, wanaongea, wanaongea, wanaandika, wanaandika, wanazungumza tu. Yeah. Nikaona Mungu wangu, mbona mambo ni magumu? Nikaacha. Nilipoingia darasani baada ya pale nikaacha. Nikaa nalala zangu tu, siendi tena darasani. Mpaka nakumbuka kiongozi wa darasa akaja akawa ameniamsha, akawa ameenda kunishtaki kwa mwalimu mkuu kwamba nakumbuka alikuwa ananiita jina baya, wananiita bubu. Anasema bubu amelala, amelala tu kubwe nini. Mwalimu akaniita, njoo. Akanishambulia, anauliza vipi wewe mbona hauingii darasani? Unalala tu. Nikamueleza changamoto yangu. Kwa bahati nzuri kipindi ambacho tunajadiliana alimpigia bosi wake ambaye ni afisa elimu, akampigia akamwambia njoo katika mazingira haya, njoo kwanza uje utembee huku uone, ukague shule, njoo. Kuna unamkumbuka yule mwanafunzi kiziwi ambaye tumemleta? Akawa anaenda kunishtakia. Mimi naona shule imemshinda, arudi tu nyumbani. Maana darasani anafanya kitu gani? Aje tu siku nyingine, maana hatuelewi, amekaa tu hasemi ana changamoto gani. Nakumbuka kwa sababu yule mkuu alikuwa anakagua shule zinaendaje, maendeleo yanakuaje, alikuja tukakaa tukajadili. Baadaye wakawa wamenipa moyo, wakaniambia wewe jitahidi hivyo hivyo, kwa sababu ya mazingira haya ni magumu, utafanikiwa tu, kwa sababu hata ukipata division 4 tutakufikiria tufanyeje. Wakawa wananipa moyo, wananipa nguvu, lakini kweli nilipata moyo, nikasema kweli, lakini moyo pia wamenipa, angalau hata wameniambia nirudi darasani. Nikaambiwa hakuna kurudi nyuma, pambana, nenda mbele. Nikasema sasa hapa cha kufanya nitumie mbinu. Nakumbuka nilimfuata rafiki yangu ambaye nimekaa naye pembeni, nikamwambia samani, nakuomba nikufundishe lugha ya alama, unisaidie darasani, ndio lengo langu. Akakubali bahati nzuri.
Wanafunzi wengine wakawa mfano jioni, kipindi cha jioni wanasoma zile tuition nini, mimi naambia tukae kule nyuma ya shule, tunakaa nyuma ya shule. Nikaa najitahidi kumfundisha sasa zile alama, namfundisha namfundisha. Nakumbuka baada ya mwezi mmoja tu alikuwa ameshaanza kukamata lugha ya alama. Nikamwambia basi umeshakuwa mkalimani wangu, nisaidie basi, badilika wewe mkalimani wangu. Akaniambia sawa. Mwalimu akasema sasa hapa tumefanya njia rahisi. Basi tukawa tunashirikiana darasani katika vipindi. Nakumbuka nilifaulu, nilipambana. Huwezi kuamini, muhula uliofuata nilishika nafasi ya 3 katika wanafunzi wa kwanza, wa pili.
Hey.
Wasema he, ikawa ni tangazo sasa, he, mnajua wanaita jina kwa jina kwamba kutumia jina bubu ni kitu kibaya. Wakawa wanasema mmemwona yule bubu amefaulu, amefaulu kutoka wa mwisho mpaka kuja kufika nafasi ya 3, mmemwona. Nikaa ni jina langu limetangazika shuleni. Nakumbuka mpaka namaliza form 6 nilipata division 2, huwezi kuamini. Na cheti cha mwanafunzi bora nilipata. Sitafahamu, nakumbuka ni kama story nzuri sana kwangu ambayo ninaikumbuka.
Mm-hmm.
Nakumbuka Wizara ya Elimu pia hawakuamini. Achana na hii story.
Naangalia katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, kuna wafuatiliaji hapa wanasema, huyu anaitwa Mashaka Gota anasema anatupata vizuri sana kutoka Tabora, Tanzania. Richard Nduwimana anasema yeye akiwa Dubai anasikiliza vyema sana, hongera sana BBC. Ishara Nkere anasema yeye akiwa Mulende Nyangezi, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo, tupo pamoja 5 juu ya 5. Lakini Jackson Chidawali wa Viboko wa Nchikavu anasema kutoka Dodoma, Tanzania, na kupata vizuri. Hao ni baadhi tu ya watu ambao wanafuatilia Waridi wa BBC wakati huu, wanafuatilia simulizi yake Anneth, na kama ambavyo umekuwa ukimsikia yeye mwenyewe akizungumza namna alivyokabiliana na changamoto zake hizo. Pengine Anneth, katika kuhusiana na wanafunzi sasa chuoni pale, kwenye maisha ya chuoni, vipi namna ulivyoweza kujichanganya, uliweza kuhusiana nao vipi? Kwa maana kwamba umekuja kunieleza kwamba ulikutana na mume wako kwenye mahafali, walikuja watu wakitaka urafiki na wewe, vijana, inakuwaje? Ulikuwa unafanyaje?
Kwanza hapo mume wangu hakuajiriwa pale chuoni. Mwaka wa kwanza nakumbuka nimepambana, walivyoajiri mkalimani wa lugha ya alama alikuwa mtu mmoja tu. Alikuwa ni tofauti na mume wangu yule mkalimani wa kwanza. Nilipoingia mwaka wa pili, chuo kikaongeza mkalimani mwingine. Vile vile hakuwa tena mume wangu. Tukaendelea mpaka nilipofikia mwaka wa 3, wakati wa sherehe ya kumaliza ni mahafali.
Mahafali.
Yeah. Hapo sasa mkalimani ambao wale tulikuwa tumewazoea darasani wakawa wamepata dharura. Chuo kikatafuta mkalimani mwingine, kwamba hiyo mkalimani alikuwa ni nje ya chuo. Sasa ndio akamleta huyo mkalimani ambaye kwa sasa naweza nikasema ndiye mume wangu. Sasa huyo mume wangu ndio tulipokutana hapo, ndio safari yetu ilianzia hapo, siku ya mahafali.
Siku ya mahafali. Hongera sana. Na una watoto wangapi?
Na watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili.
Kabla hatujazungumza namna anavyoamudu majukumu yake mbalimbali, ilikuwaje akaanzisha taasisi ya kutetea haki za walemavu hasa wenye uziwi?
Sawa, nashukuru kwa swali zuri. Baada ya kumaliza chuo, mimi nilijiamini kwanza, nikasema mimi kwa sababu nimepata nafasi nzuri, nimefaulu, najua nitapata kazi faster kwa sababu ni kiziwi wa kwanza, jamii itanichukulia tofauti. Lakini mambo yakawa yameenda tofauti. Nikaingia mtaani kutafuta kazi. Makampuni mengi nakumbuka yalinikataa. Nakumbuka kuna barua moja ambayo niliiomba nilivyo katika utumaji wa maombi ya kazi, ilipiga simu nakumbuka. Nakumbuka kipindi hicho
Ulikuwa unajieleza kwamba wewe ni kiziwi kwenye maombi yako?
vipi wakati unaandika barua hizi ulikuwa unaeleza kwamba wewe ni kiziwi au vipi? Hapana.
Nilikuwa siandiki kwamba mimi ni kiziwi.
Kwa nini anasema alikuwa anakataliwa kwa sababu hiyo?
Kwa sababu kuna barua yangu moja ya maombi ambayo nilipigiwa simu, nakumbuka. Nakumbuka nilikuwa kwenye daladala, akapokea mtu, nikampa mtu anisaidie kuipokea simu ile, nikamwambia samahani, zungumza naye uniambie. Akamwambia yule mtu kwamba tumeona maombi yako yako vizuri, vyeti vyako vyote vipo vizuri, sasa wewe tunaweza tukakuajiri, njoo kwenye interview. Ukija hapa kwenye interview tutafanya kazi pamoja. Basi yule mtu akawa ameniandikia kwenye karatasi akaniambia, nikamwambia samahani, vipi sasa waulize kwamba mimi nitajitahidi kwa gharama zangu, nitakuja huko. Vile vile mimi kitu ambacho ninaomba, mimi ni kiziwi, pia naomba nitafute mkalimani ambaye nitakuja naye. Walivyosikia tu kwamba mimi ni kiziwi, wakakata kwanza simu. Baada ya muda mfupi wakanirudia tena. Wakasema samahani, usije tena, usije tena, tutawasiliana na wewe siku nyingine. Hawakupenda kuonekana waziwazi kwamba kwa nini walikataa, walificha naniliu yao, walisia wao. Mimi nikaa nilisikitika sana kwanza. Sasa kwa nini wamekataa? Ni kwa sababu tu hapo nilipoambia mimi ni kiziwi. Moja kwa moja mimi nikafahamu kuajiriwa itakuwa ni ngumu. Ni bora nifanyaje, nijiajiri tu mwenyewe. Basi hiyo ndicho kilicho ambacho kimenisukuma mimi kuanzisha taasisi yangu. Lengo ni nini? Ni kujiajiri mimi mwenyewe kwanza. Vile vile niwasaidie na wanawake wengine ambao ni viziwi, ambapo nina imani nao wangekuwa nakutana na changamoto kama ya kwangu mimi.
Anajivunia nini toka ameanzisha taasisi hii?
Baada ya kuanzisha taasisi hii tu, naona mambo yangu yalikuwa vizuri. Kwanza ni story hapo. Kwanza nilikuwa sijui kwamba ningeweza kuanzisha taasisi kama hii ambayo ni ya FUWAVITA. Mimi binafsi sikuweza kuamini. Na wala sikuamini kwamba hivi, kwanza mpaka nimekaa hapa katika BBC, naamini kwamba ni moja ya mafanikio, kwa sababu sio rahisi kukaa katika kiti kama ambacho nimekaa sasa. Watu wanajua kwamba yes, mtu mwanamke anayezungumza ni mwanamke kiziwi. Lakini kwa kupitia FUWAVITA najivunia, nimekutana na watu wengi, wadau mbalimbali nimekutana nao, lakini ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Najivunia sana, nimesafiri nchi mbalimbali pia. Nimefika Afrika Kusini. Ndani ya FUWAVITA hapo hapo nimefika Afrika Mashariki, Marekani nimefika, vile vile Australia nimefika, Kenya nimefika kupitia hapo hapo taasisi ya FUWAVITA, na bado naendelea. Najivunia, kwa nini nisijivunie? Kwa sababu mpaka sasa hivi nimefikia wanawake 3,500. Nimegusa sehemu ya maisha yao. Nimewasaidia kupitia programu zangu. Wameweza kujikwamua kiuchumi, kwa sababu wanawake ambao wana ulemavu wanapitia changamoto kubwa sana. Na wanaume wao, mfano unakuta wanawatumia, wanawaacha, wasichana wanawatongoza wanawaacha, mfano pesa hawana wanaachwa, labda wanabakia tu katika kuombaomba. Lakini kwa kupitia programu zangu nimewafundisha ujasiriamali na vitu mbalimbali. Baada ya hapo tunawapa mtaji, wanafungua biashara zao na wenyewe.
Katika maeneo mbalimbali ambayo amekwenda, ametaja maeneo mbalimbali ambayo kupitia taasisi hii ameweza kufika ndani na nje ya Tanzania. Suala la walemavu hasa hawa viziwi, anaona linachukuliwaje? Amenitajia Afrika Kusini, amehudhuria mikutano mbalimbali, amekutana na wadau mbalimbali Kenya. Anaona nini kuhusiana na jamii hii ya watu wenye ulemavu hasa viziwi?
Huko ambapo nilikuwa nimesafiri, katika kumbukumbu zangu, kwa mara ya kwanza nilipofika Kenya, nilikuwa nashirikiana na program Yodo, nilishirikiana nayo. Programu hiyo ni ina mambo ya uongozi ambayo ilinisaidia mimi kufika, na sikuwa na mkalimani wangu. Nilienda mimi kama mimi, lakini kule walinipa mkalimani wa Kenya.
Sasa mkalimani wa Kenya kule na Tanzania ni lugha mbili tofauti katika upande wa lugha ya alama.
Aha.
Yeah. Tanzania tunatumia lugha ya alama ya Kiswahili.
Ehe.
Kenya wanatumia lugha ya alama ya Kiingereza. Yeah. Sasa hapa nikaona kwamba hii inanilazimisha mimi ni kopi ile lugha yake ambayo ni lugha ya alama ya Kiingereza. Lengo ni nini? Niweze kuelewana na mkalimani. Kwa hiyo ikawa inanilazimu mimi nijifunze ili niweze kupeleka mafunzo mbele na mimi niweze kufanikiwa. Kwa sababu kwa kupitia viziwi kuna lugha za alama tofauti tofauti, sio katika nchi hii tu, katika nchi nyingine.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi kwa sababu nikaa ninafahamu lugha ya alama ya Tanzania, vile vile ninafahamu lugha ya alama ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa kwa sababu nimekutana na viziwi wengi duniani tunawasiliana, ndio maana ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ngumu sana kwa upande wa kwenda Kenya na ninajivunia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unamudu vipi majukumu yako sasa, familia, watoto, kazi, unaweza vipi?
Kwa kusema kweli, mimi ni mwanamke ambaye ninajielewa. Nina uwezo wa kupangilia muda wangu vizuri. Muda ambapo ninatembea nakuwa nina diary yangu. Ndani ya diary yangu mimi program zangu na ratiba zangu zote ninaandika humo katika diary yangu. Kwa hiyo lazima majukumu yangu yatanikalia vizuri, siwezi kuvuruga majukumu yangu. Na wala siwezi kuona kwamba ni ngumu wala itaweza kuharibu ratiba ya kazi yangu. Na wala siwezi kwamba eti naweza kuacha kazi kwa sababu ninalea, hapana. Mimi ninafahamu kwamba asubuhi ni lazima niamke ninaenda kazini. Na ni lazima nifanye majukumu yangu ya ofisi, lakini mwisho ni lazima niishie saa 10. Nikishamaliza hapo ninarudi nyumbani. Ambapo sasa ninaporudi nyumbani nakuwa ninahudumia familia yangu, nampikia mume wangu, ninaangalia watoto wangu, ninacheza na watoto wangu.
Mhm. Sasa
Na kwa kweli michezo naona ni mizuri. Yaani lazima nipange mambo vizuri.
watoto wake wanamchukuliaje? Watoto wako wanakuchukuliaje, Anneth? Mhm.
Kweli kwa upande wa watoto wangu wanajivunia, mimi ninaona. Lakini kuna baadhi ya watu mitaani wanataka kunivunja moyo wa watoto wangu, wanataka kuwavunja moyo watoto wangu.
Mm. Oh.
Kwa nini? Kwa sababu huko mtaani wanapokuwa wanacheza nao, wanawaambia mama yako, wanaita lugha mbaya, wanaita mama yako ni bubu. Mwanangu anarudi amehuzunika, amevunjika moyo. Naambia nini? Mbona unahuzunika vipi? Aniambia mama, huko nje ameniambia mama yako ni bubu. Mimi namwambia mwanangu, kaa chini mwanangu. Namwambia mtoto wangu, kwanza jikubali. Jikubali umezaliwa na mama kiziwi. Jivunie. Kwa nini? Jivunie kwamba umepata mama ambaye ni mwanamke bora, ambaye mkakamavu. Kwa sababu kuna wanawake wengi wanaweza wakawa wananizungumzia vibaya. Kuna watu wamekaa si walemavu lakini wao wanaishi maisha mabaya. Wewe hapa unapata chakula, unapata sehemu ya kula. Mwanangu anambia, sasa mama vipi? Nikamuuliza, samani, umewahi kukosa ada ya shule? Akanambia hapana mama. Nikamwambia sasa hiyo ni moja ya sehemu ya kujivunia mwanangu, pambana. Mimi napambana kwa ajili yako, lengo ni nini? Ni ufanikiwe. Kwa hiyo ninachokisema, mambo ya mitaani, usione aibu huko mtaani ukasema mama yangu mimi ni kiziwi. Jivunie, sema, waambie kwa mama yangu ni kiziwi, kwa sababu mimi mama yako ni shupavu, ni mwanamke shupavu. Nashukuru mpaka sasa hivi watoto wangu wamenielewa vizuri, wanajivunia kwamba mama yao ni shupavu, ni mwanamke jasiri.
Mhm.
Wanasema mama yako bubu, naambia hapana, mama yangu ni kiziwi, ni mwanamke jasiri. Watoto wangu wanawaambia huko mtaani, wanajivunia, nafurahi kwa kujivunia hivyo.
Mume wake Bosco Muna kwa namna gani amekuwa msaada kwake? Anamsaidia vipi kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake? Mm.
Hapo kweli mume wangu kwa kweli amenibadilisha sehemu kubwa katika upande wa maisha yangu, kwa sababu mume wangu amekuwa sehemu ya maisha yangu, amekuwa ni wazo zuri la kupendeza, ni ua zuri la kupendeza kwa upande wangu, kwa sababu mimi ninajiamini kwa ukamilifu kwamba amekuja kutengeneza familia na mimi.
Mhm.
Kwa sababu mara nyingi wanawake wenye ulemavu wanapopata mwanaume anakupenda kwa moyo mmoja ni ngumu.
Mm.
Upande wa wanawake wenye ulemavu, mara nyingi wamezalishwa sana wanawake wenye ulemavu na kuachwa hivyo hivyo. Lakini mimi mume wangu ameniheshimu kwa sababu mpaka sasa hivi tumeoana, ndoa yangu ina miaka 12 nikikwambia.
Hongera.
Hakuniacha kwamba kwa sababu nimezaa niache hivyo hivyo, hapana. Ananisaidia mimi katika upande wa mawasiliano na watoto wangu. Anarahisisha mawasiliano vile vile na jamii ambayo inanizunguka, nikisema majirani, vile vile katika shughuli zangu za ofisi. Amekuwa ni mkalimani wangu maeneo mbalimbali. Mume wangu amekuwa na wakati mwingine mpaka hata nikisafiri nchi za nje amekuwa ni mkalimani wangu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kusema kweli ni msaada mkubwa sana mume wangu, kwa sababu ukalimani ni gharama. Kama huna pesa ya mkalimani inakuwa vipi? Lakini mimi nina mume wangu, najivunia, najitolea, nasema najitolea kwa ajili ya mke wangu.
Mm.
Ananipa msaada mkubwa sana.
Hongera sana. Natamani kufahamu ni kitu gani kilimvutia hadi akaona kwamba huyu ndo anafaa kuwa mume wake.
Na namrudia tena.
Ni kitu gani kilimvutia kwa mume wake akaona kwamba huyu anamfaa ama huyu ndiye mwenyewe? Mm.
Sababu kubwa, nakumbuka historia nilivyokuambia nilivyokutana na mume wangu. Kabla kwanza ya kukutana na mume wangu,
Ndiyo, kwenye mahafali. Mm.
nilikutana na wanaume tofauti tofauti,
Mhm.
viziwi na ambao walikuwa wanasikia. Lakini mimi kutokana na mawazo yangu yalikuwa ni kuolewa na kiziwi mwenzangu. Kwa sababu gani nilichagua kuolewa na kiziwi mwenzangu?
Mm.
Nilisema atanikubali kutokana na hali yangu na pia mawasiliano yatakuwa ni rahisi, kwa sababu hawezi kutoa nje wala kutoka nje ya ndoa, kwa sababu labda tunakwama kwenye mawasiliano. Mimi ninachoamini wanaume wanaosikia ni wajanja wajanja sana. Hello baby, oh, ana mwanamke mwingine huko nje. Mimi nitafahamu vipi wakati sisikii? Naona ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nina hofu sana kuolewa na mwanaume ambaye sio kiziwi.
Mm.
Lakini baada ya kukutana na mume wangu, kwanza tulianza kuwasiliana mawasiliano ya lugha ya alama. Tukawa tunaelewana zile lugha ya alama vizuri.
Mm.
Kitu cha pili, alikuwa yupo wazi sana, anaonyesha na upendo ya jamii ya viziwi, ana moyo wa kusaidia viziwi.
Mm.
Nikasema huyu anafaa kuwa mume wangu huyu. Kwa hiyo siwezi kumkataa huyu, hapana. Nilimkubali faster. Nikasema huyu hapa, nikichelewa hapa hapana. Nilikubali faster kwa sababu nikasema huyu hawezi kuwa mjanja huyu, lazima nitapita tu hapa.
Mm.
Yeah.
Mhm. Sasa nakuona unatumia sana mitandao ya kijamii. Ina maana gani kwako? Ina umuhimu gani kwako? Mm.
Kwa dunia ya sasa imebadilika.
Mm.
Watu wanaenda na teknolojia.
Mm.
Bila teknolojia kwa saizi utabakia hapo hapo ulipo. Mimi niliona hii fursa ya mitandao ya kijamii. Kwanza, kupitia mitandao ya kijamii nimeelimisha jamii yangu kuhusiana na changamoto za watu wenye ulemavu. Wawe na uwezo wa nimekuwa na uwezo wa kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Pili, kupitia mitandao ya kijamii imenisaidia pia kusambaza kazi yangu kwa wadau mbalimbali nje na ndani ya nchi. Wakiona kazi yangu inakuwa ni rahisi kunisapoti mimi. Nimesikia leo mwandishi wa habari alikuwa anasema kwamba amevutiwa na mimi, kwamba alikuwa tuna chat nakumbuka kwenye message, ananiambia amevutiwa na kazi yangu, ameniona Facebook. Hata wewe mwenyewe nakumbuka tulizungumza nje, akaniambia umeniona kupitia mitandao ya kijamii.
Mhm.
Kwa hiyo hii naona kwamba kwa upande wa jamii napata faida sana kupitia mimi, kwa sababu ninasaidia kwa kupitia taasisi ya FUWAVITA.
Mm.
Tunatangaza bidhaa zetu huko kwa kupitia mitandao ya kijamii, tunapata wateja wanakuja kununua bidhaa zetu.
Mhm.
Lakini kupitia mitandao ya kijamii pia watu wema wanatupokea na wanatupa habari na mirejesho ya taarifa zetu, na vile vile wanapokea kuhusiana na watu wenye ulemavu, pia inakuwa ni rahisi kuwasaidia.
Mm.
Faida zipo nyingi sana katika kutumia mitandao ya kijamii.
Pengine amewahi kukutana na ukatili wa kimitandao kwa namna yoyote katika kutumia mitandao ya kijamii?
Kusema ukweli, kuna baadhi ya watu wanasema samahani, siwezi kusema.
Lakini ni kawaida tu. Mwingine ataona tu, wataweza kusema ni mambo ya ajabu ajabu tu, ni kawaida tu. Lakini mimi kwa upande wangu sijaona kwamba siwezi kuwafuata kwamba wanasema kitu gani.
Mm. Mm.
Lakini kwa ufupi, mimi ninakomaa tu na mitandao ya kijamii. Mimi ninajitahidi pia kuitumia vizuri mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa sababu gani? Kule naweka vitu ambavyo havivunji sheria ya nchi.
Mm.
Lugha rahisi na sio lugha ambayo itaweza kuleta matatizo katika jamii, hapana.
Mm.
Kwa namna moja,
Anaona jamii inawachukuliaje watu wenye uziwi? Inawaelewa? Mm-hmm.
kwa mimi binafsi, kabla sijaanza harakati zangu, nilikuwa ninaona jamii ilikuwa inaona kwamba viziwi hawana faida. Walikuwa wanaona ni watu ambao ni wanahitaji msaada tu, wasaidiwe, wasaidiwe tu, ambao hawawezi kufanya jambo lolote. Lakini mimi ninaamini kupitia mimi na imani nimeionyesha jamii kwamba sisi viziwi tunaweza. Nimeweza kuonyesha uwezo wangu kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninaongoza taasisi kubwa kama FUWAVITA. Naonyesha nina uwezo wa kutype kwenye PC vizuri na nikatuma kama hivyo ninavyotuma mitandaoni, na nina uwezo wa kuihudumia jamii mimi mwenyewe. Na ninafanya vitu ambavyo jamii ione kwamba watu viziwi wana uwezo. Kwa sababu ukimwambia kwa mdomo hawezi kuamini kwamba yani umuelezee tu mtu kwa mdomo, waona hapana, wanahitaji kubebwa.
Kuna picha moja hapa naiona ameshikilia, ni tuzo hizi. Alizipata wapi na zina maana gani kwake?
Ndiyo. Hizo kwanza ni moja ya mafanikio yangu, tuzo hizo. Ukiziangalia unaziona ni tuzo nzuri sana. Wakiona kazi yangu wanafurahi, wananipa tuzo, wanasema kwamba kweli wewe ni mwanamke unayepambana. Nikiwa na tuzo hizi nakuwa ninapata moyo kwamba na wanathamini kazi yangu. Mimi pia ninaithamini sana kazi yangu.
Mm-hmm.
Zimekuwa msaada wangu, na wakati mwingine nazitumia tuzo zangu kuwashawishi watu, kuwashawishi wadau mbalimbali, wafadhili waweze kunipa mimi msaada kupitia tuzo zangu, kwamba nina uwezo mpaka nimepata tuzo zangu.
Anajiona wapi miaka kadhaa ijayo?
Kwanza mimi namuomba Mungu anipe uhai. Ndani ya miaka 5 ijayo, na imani mtakuwa sivyo hivi mnavyoniona sasa. Namuomba ndani ya miaka 5 mniite tena hapa BBC. Na imani mtaniona ni mtu ambaye sijui hata niseme vipi.
Mm-hmm.
Nitakuwa niko sehemu nyingine ama level nyingine.
Pengine Anneth, una ujumbe gani kwa mamlaka ama wasimamizi wa elimu, serikali katika jamii yetu, kulingana na wewe uzoefu ulionao ukifuatilia changamoto za watu wenye uziwi hasa kwenye swala la elimu, iwe ni Tanzania iwe ni nje ya Tanzania, una ushauri gani?
Miaka hivi karibuni watoto viziwi ni wengi ambao wamefanyiwa, wakuwa wanakataliwa kwanza mashuleni. Sasa hapa wanazaliwa vizuri, wanasikia, wakati wanakuwa wanapata ule uziwi. Wanapelekwa shule za viziwi, walimu wanawasumbua sana. Kwa sababu gani? Wanakataliwa kutokana na ile hali yao. Kwa mimi kitu ambacho ninakiomba, Wizara ya Elimu iweke sheria kali, walimu ambao wanawakataa watoto viziwi waondolewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wanalia sana, wazazi wanahangaika sana. Mimi ninaona katika macho yangu, naona jamii kama hiyo, jinsi changamoto ambazo wanapitia. Naomba sana, ikiwezekana waongeze shule nyingine, shule maalum za viziwi ziwe nyingi. Kwa sasa hizi mimi naona zipo, lakini bado ni chache, zinahitaji kuongezwa.
Mfano shule moja inachukua wanafunzi 12, basi inatosha. Sasa je, wanaobaki wanapelekwa wapi? Hali ni mbaya kusema kweli.
Na mnashukuru sana kwa maoni yako uliokuwa ukituandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na muda umeturuhusu kuwa na hayo. Leo tumekuwa naye Anneth Gerana Isaya. Yeye ni mwanaharakati wa kutetea haki za watu wenye uziwi kutoka hapa nchini Tanzania. Ni shauku yake kuona kwamba watu wenye uziwi ikiwemo hasa watoto wanapata haki sawa ya kielimu na kuweza kufikia ndoto zao. Kando yake ni mkalimani wake Amina, utanikumbusha jina la pili, samahani.
Amina Mbiru.
Amina Mbiru tumekuwa naye hapa, ni mkalimani wa lugha ya alama. Kama ulivyosikia anakuambia lugha ya alama yeye amejifunza ipo katika lugha ya Kiswahili, lakini kumbe lugha ya alama pia inaweza ikapatikana katika lugha nyingine kama alivyosikia kuna Kiingereza pia na kadhalika. Asante sana Amina Mbiru kwa kuzungumza nasi, na Anneth Gerana Isaya, asante sana kwa kushiriki nasi Waridi wa BBC siku ya leo. Unaweza kusoma simulizi yake katika tovuti ya BBC Swahili, vile vile katika Instagram yetu na Facebook ya BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Wakati wote huo tumekuwa wote katika Waridi wa BBC. Msimamizi ni Veronica Mapunda na Esther na Muhisa, mitamboni ni Sam Batenzi. Asante sana na kutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.